Lakini Mheshimiwa Waziri, nikwambie, na hapa nazungumza si kwa unafiki, katika miongoni wa watendaji wazuri sana, nikwambie watendaji wako wazuri, najua unao wazuri wengi wa wizara, lakini katika watendaji wako wazuri sana, Engineer Cyprian Rwemeja. Hili ninamsifu si kwa sababu yuko hapa, naomba nikwambie ukweli, katika watendaji waliokuwa makini, na mimi namuombea sana huyu bwana hapa Dar es Salaam asihame mradi huu wa DAWASA kwanza kabisa, kwa sababu inawezekana mtu akifanya vizuri, inawezekana siku akapata promotion. Hatukatai mtu kupata promotion, lakini anaweza akapata promotion sisi wengine tukalia sana. Naomba nikwambie Comrade Aweso, Engineer Cyprian Rwemeja, mimi huwa simsifu mtu hivi hivi. Katika watu makini, fikiria mradi huu zaidi ya shilingi bilioni 10.6 ni mapato ya ndani ya taasisi. Badala sengine kulialia kukwambia waziri wa maji tuna bajeti hii ya bilioni 10.6, hiyo maana yake kutoka katika kibubu cha DAWASA kimetengeneza mradi wa maji Kisarawe. Correction hapa tumesikia zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Payback period manake chini ya miaka 4, manake miaka 3. Tena huu ni mradi mmoja, hujazungumzia mradi wa Mkuranga, hujazungumzia mradi wa Chalinze, hujazungumzia mradi wa visima virefu kule Kigamboni ambao watu wa kule Geza Ulole kote wanapata fursa ya mradi huo, mpaka katika mji wa serikali uliojengwa pale mpya maji yameenda mpaka nimeenda kushuhudia mji wa Kigamboni. Jamaa huyu amepeleka maji na kitabu chake, mpigeni makofi jamani. Jamani, watu wakiwa wazuri siku zote nasema hivi, tuwasifie binadamu wakiwa hai. Wazaramo tuna lugha moja nasema kanoga afile. Mtu anasifiwa mpaka siku amekufa, yuko katika jeneza, yeye hasikii wala haoni. Anaambiwa alikuwa mtu mzuri, watu wanaleta mashada, nyimbo nzuri za pambio, hazisaidii kitu. Wasifieni watu wazuri wakiwa hai. Waziri wangu, naomba nikwambie, huyu jamaa yuko vizuri. Mimi nasema tena, naiomba serikali hata kama inataka mpe promotion, lakini promotion hiyo ikiwezekana, kwanza mradi wa maji ufike Chang'ombe na Kikwete. Piga makofi tafadhali. Nasema hivi kwa dhati kabisa, na hakika waziri, ukiwa na watendaji wa hawa wa maji ndani ya Tanzania, naomba niseme kauli ya vijana wa sasa, sema nini? Umetoboa. Kwa kweli waziri ni kusifu na watendaji wazuri kama Engineer Cyprian Rwemeja. Nazungumza hivi sio kwa sababu yupo. Wanaofahamu waziri anafahamu mradi wa maji wa Chalinze ulihangaika miaka mingi, lakini chini ya usimamizi wako na mtendaji wako Chalinze leo hii watu wanapata maji mpaka kule, nadhani yanaenda mpaka kule ndani kabisa, huwezi kuamini. Wakati mradi ulikuwa ni mradi kimeo, mpaka jamaa alitaka kuwazimwa hao hapa, nadhani aende mpaka Korogwe Tanga kule, ule mradi wako mwingine. Jamaa una mtu mzuri kweli. Waziri, mimi ombi langu moja kubwa lifuatalo. Mradi huu unaleta lita milioni 6 kwa siku. Matumizi sasa ni lita milioni 1.2. Lita milioni 3.8 ni ziada. Lakini leo hii ukienda kijiji cha Masaki, kama una gari yako mbovu inachemsha, gari ikichemsha, ukitaka maji hata lita 1 kuweka katika rejeta wanakunyima kwa sababu hawana maji. Ukienda Sungwi, na huko serikali ilisaidia kuchimba visima vingi vya mita mpaka 180, lakini maji yalikosekana kwa kipindi chote. Tena serikali na taasisi zingine binafsi, kwa mfano Plan International, ilifanyika kazi kubwa, lakini maji hayakupatikana. Mheshimiwa Waziri, lengo lile lile la mradi huu kwa ajili ya watu wa Kisarawe waweze kugomboka katika shida ya maji, ni kuombe sana, japokuwa imetengwa shilingi milioni 750 kwa ajili ya mradi huu, tena unasomwa katika kitabu chako cha bajeti. Nikushukuru na siku ulivyosoma nikaja kushukuru pale mezani kwamba maji yanaenda mpaka Chang'ombe. Nikuombe sana, naomba nikwambie, Kisarawe na Pwani tunafanya watu wako wanafanya kazi vizuri, DAWASA na RUWASA.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.